Info Channel. Subscribe now.
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu kiwanja hichi kurudi kwenye burudani na kwa kutambua kwamba watumiaji wakubwa wa kiwanja hiki ni vijana, sababu kama tunavyojua kwamba sanaa kiwanja hichi zaidi pamoja na masuala yote ya burudani, watu kwa wanafika na kupata mambo mengine mengine, lakini zaidi ni burudani. Burudani yenyewe kwa asilimia karibia 90 tumeona inatolewa na vijana. Vijana wetu wanafanya kazi kubwa hasa katika soko la music. Kufungua kiwanja hiki ni kufungulia vijana njia za kuwasaidia kutumia vyema fursa ya vipaji vyao katika kujiajiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wao wenzetu wanasema ni bata, lakini hii sio bata. Hii ni njia mpya kwa vijana kuweza kukuza vipaji vyao, lakini vijana kuweza kupata riski za kuendesha maisha yao.
Tukirudi kwenye idea hiyo hiyo ya vijana hapo, ilani ya CCM imegusa vipi vijana na maendeleo yao kwa ujumla?
Ilani ya CCM imegusa vijana katika eneo kubwa sana. Kama tulivyosema, kwanza tuliahidi katika kipindi cha miaka 5 tutahakikisha kwamba CCM inatengeneza ajira milioni 8 nchi nzima. Juhudi zinaendelea na kazi inafanyika vizuri kama ambavyo mmeona. Miaka 60 ya uhuru, Mheshimiwa Rais amekuwa akifungua viwanda vikubwa, na kesho kutwa Jumatatu kuna program ya kufungua viwanda karibia 100 kule Kigamboni. Lakini si hivyo tu, katika mikoa mbalimbali fursa za vijana kwa ajira zinazidi kukua. Ni matumaini yetu kwamba kabla ya 2025 tutakuwa tumefikia malengo hayo. Lakini fursa nyingine ni katika halmashauri zetu. Tumeona namna gani ambavyo halmashauri zetu zimefungua fursa. Sasa hivi ukienda kwenye mikopo, tumetoka kwenye mikopo ya kiwango cha chini, tuko kwenye mikopo ya kiwango cha juu. Mfano halmashauri ya Arusha juzi tu zaidi ya bilioni 10 zimetolewa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Hiyo ni njia moja ya kuhakikisha kwamba tunakomboa vijana. Lakini njia nyingine ni hii ya kuhakikisha kwamba tunatumia vipaji vya vijana. Vipaji vya vijana iwe kwenye sanaa, kwenye uzalishaji, kwenye ujasiriamali. Tunatumia vizuri vipaji vya sanaa ili viingie kwenye mzunguko wa kutengeneza ajira mpya ambazo zitawasaidia wao pamoja na familia zao kuweza kumudu maisha yao.
Ukiacha mbali mawazo haya ya kusaidia vipaji vya vijana, na tunaona wanapata fursa kama hii za kuperform hapa, lakini wasanii hao hao ambao wanatumika wamekuwa wakilalamika kunufaika na kazi zao. Serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 60 sasa, kutoka sasa hivi kutoka kwenye hii 60, imewagusa vipi maslahi ya wasanii hao, ukiacha mbali kuwatumia kwa namna hii na kampeni kwa jumla?
Kazi kubwa itakayofanywa na chama ni kusimamia ilani. Ndani ya ilani tumeielekeza serikali ndani ya kipindi cha miaka 5 kuhakikisha kwamba wanalinda maslahi ya wasanii. Maslahi ya wasanii ni pamoja na kulinda kazi zao. Maslahi ya wasanii ni pamoja na kuhakikisha kwamba wananufaika na kile ambacho wanakifanya. Ni kweli kwa muda mrefu kazi za wasanii zimekuwa zikiporwa, kazi za wasanii zimekuwa haziwanufaishi. Ilani ya CCM imeshalielekeza hilo, na sisi kama chama ambacho kinatawala ni jukumu letu kuwasimamia ili kuhakikisha kwamba wanatekeleza hayo maelekezo ya ilani.
Mmepata mrejesho gani? Kwa sababu mwezi huu ambao umeingia sasa hivi Desemba ndio tunatarajia wasanii waanze kulipwa kwenye kazi zao, ikiwa ni agizo lenu nyinyi. Mnakaa karibu na baadhi ya wasanii na viongozi wa wasanii, mmepata mrejesho gani kwao kabla hawajaanza rasmi?
Bahati nzuri tumekuwa karibu na wasanii na wamekuwa wakitupa mrejesho kwamba hatua zinaendelea vizuri. Juzi tu nilikuwa na wasanii karibia 12 walikuwa wananiambia kwamba wameanza vizuri na wizara inayohusika na wana matumaini kwamba kwa mwendo huu unaokwenda wanapata imani kwamba kazi zao zitalindwa, lakini na wao wenyewe vipaji vyao vitalindwa na kuendelezwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba maelekezo ya ilani lazima yatekelezwe, na ili yatekelezwe lazima asimamiwe. Jukumu letu kama chama ni kuendelea kusimamia. Tutaendelea kusimamia ili kuhakikisha kwamba hayo maelekezo yanatekelezeka.
Leo Mheshimiwa Rais amezungumza jambo kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao walikuwepo kwenye serikali ambayo iliyopita wakizungumza tofauti na sasa hivi. Chama kinatoa tamko gani juu ya viongozi hao pengine ambao wanaleta sintofahamu ya masuala ya serikali iliyopita na serikali hii na utofauti wake, na hata rais mwenyewe kushangazwa na hilo?
Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Chama kinaunga mkono kauli yake aliyotoa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.